Tuna watu, ngoja niwaambie, Mungu anaruhusu hao watu wenye mahitaji maalum wazaliwe kwetu kama jaribu, na wengine wameingia kwenye mgogoro mpaka wamewaua kabisa, literal death, wamewaua kabisa. Kwamba mimi nilivyo hivi na heshima zangu, watu wananifahamu mimi ni mtu mwenye heshima, halafu nianze kulea litoto lisonji lina miaka 10 halijakaa. Nikwambie rafiki, kama kuna kitu cha msingi cha kufanya, na katikati ya juma hili, kama sio Jumatano, somo la Jumatano nitalizungumzia, hata tutakapoenda mbinguni, Mungu hatachambua watakatifu kwa kuwauliza ulishika amri zote au namna gani. Na ninajua hiki kitu kwa sababu ni watu siku hizi dunia iko kwenye media, hiki kitu kitaleta contradiction kwa wengi, lakini nisikilize vizuri, hatutabaguliwa kwa amri 10, tutabaguliwa kwa mwongozo wa Mathayo. Nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha. Hakuna mahali Biblia inaonyesha mwongozo mwingine, ni huo tu, matendo uliyoyatenda kwa wahitaji. Simple and clear. Kwa sababu kama ni issue ya kushika amri, kuna wanaoshika kifarisayo pia wapo, lakini wanashika amri.